Na mtazamaji wangu wa BonaTV, kama tulivyokuambia awali, tuko Kisarawe na kwenye Kisarawe Ushoroba Festival, na sasa hivi tunachozungumza, kinachoendelea sasa hivi ni marathon. Niko na mkuu wa wilaya ambaye ndio mwenyeji wetu na atatuambia vitu vingi kidogo kuhusiana na hili tukio. Mheshimiwa, habari yako?
Nzuri.
Safi. Kwanza tukianza na Kisarawe Ushoroba Festival, idea ilitoka wapi na ama ilikuwaje?
Idea imetokana tuna sisi hivyo kama viongozi wa wilaya tukiona kwamba wenzetu wanaofanya vitu kama hivi wanafanikiwa sana, na sisi tuliona kwamba kuna vitu vizuri ndani ya Kisarawe, vivutio vya kiutalii, lakini pia fursa za uwekezaji kwenye pia sekta ya utalii, kwa maana migahawa, uwekezaji ndani ya vivutio vya utalii, kuweka zaidi miundombinu. Tukasema basi tutafute tukio ambalo litatusaidia kwa wepesi zaidi kuuza hichi ambacho tunataka kukiuza. Na tukaona tukiwa tuna festival ya utalii ambayo kauli mbiu yake itakuwa utalii na uwekezaji, itaweza kupeleka ule ujumbe ambao tunataka Watanzania na hata wale nje ya Tanzania kuupata, ili waweze kuwekeza na kushiriki kwenye masuala mbalimbali ya utalii Kisarawe.
Limekuwa ni tamasha la siku tatu, kwa maana leo ndio kilele cha tamasha hilo. Kwa siku mbili zilizopita na mpaka leo asubuhi tunachozungumza, nyinyi kama waandaaji mnahisi mmefanikiwa kwa kiasi gani?
Kwa kweli, kwa sababu hili tukio huwezi amini tumeliandaa kama mwezi mmoja na nusu, na tukasema lazima tulifanye ili tuanze, tujifunze, tupate hamasa ya kufanya hili jambo kila mwaka. Kwa hiyo mimi naweza kusema niwapongeze sana kamati na wajumbe wote kamati, viongozi wote wa chama na serikali ambao kwa namna moja au nyingine wametuwezesha kufanikisha hili, lakini hasa wadau wetu tunao WWF, Vodacom Tanzania Foundation, NIC, TANAPA, TFS, Wakala wa Misitu Tanzania, TAWA, Wizara yetu ya Maliasili na Utalii, Wizara yetu ya Michezo, wote hawa wametusaidia sisi kuweza kufanikisha hili ambalo tumelifanya. Na niseme kabisa, bila watu wote hawa ambao wamefika hapa kukimbia, kwa kweli tungepwaya, lakini nadhani umejionea wenyewe, mwitikio umekuwa ni mkubwa na watu wengi wametoka nje ya Kisarawe na wengine ndani ya Kisarawe. Kwa hiyo sisi kwa kweli tunaona tumeanza vizuri kabisa.
Mheshimiwa, tumeona festival nyingi hasa hata za kiserikali zikifanyika zimekuwa hazihusishi marathon. Wazo la marathon lilikuja wapi ama lilikuja baada ya kuwepo na
Yaani katika vitu ambavyo nilikuwa natamani kifanyike Kisarawe ni marathon, na nimeshai kuwaomba event organizers mbalimbali wafanye marathon Kisarawe, lakini nakuwa naona Kisarawe kutakuwa kuna watu itaitikia hivi na hivi, hakuwa na uzito. Kwa hiyo mimi nimeamua kufanya na viongozi wenzangu kuwaonyesha kwamba hili jambo Kisarawe inawezekana. Kisarawe sasa hivi sio Kisarawe ya huko nyuma walioizoea. Sasa hivi Kisarawe na mbunge wetu na waziri wetu Selemani Jafo tunataka maendeleo. Kwa hiyo sisi tukasema tulifanye, ambao alikuwa anatilia shaka kwamba haliwezi kufanyikiwa Kisarawe wapate aibu.
baada ambao mlikuwa mnahisi haliwezi kufanikiwa mpate aibu, na Mheshimiwa mkuu wa wilaya anatuambia kwa asilimia kadhaa limefanikiwa. Ndio kwanza mmeanza mwaka wa kwanza na tumesikia mna malengo ya kila mwaka lifanyike. Hii imetokana kutokana na mwitikio uliokuwa sasa hivi ama ilikuwa ni plani yenu kabla ya kuanza hata?
Ilikuwa ni plan yetu kwamba tulifanya kila mwaka, na nadhani unaona kama marathon zingine wanafanya kila mwaka, na kadri wanavyozidi kufanya ndio wanavyozidi kujenga ile brand na inazidi kutambulika na inazidi kuwa maarufu zaidi. Kwa hiyo huwezi kufanya tukio kama hili ukaliacha kwa mwaka mmoja tu, hapana, kwa sababu tukio kama hili likifanyika kuna mamalishe, babalishe, wafanyabiashara wadogo wadogo wamenufaika kwa kiasi kikubwa kwa sababu kuna mzunguko wa fedha. Yaani hii ni kama unavyoenda Sabasaba kwenye maonyesho ya biashara. Lazima ifanyike kila mwaka. Kikubwa ni kuendelea kubuni vitu mbalimbali ambavyo vitazidi kuvutia watu kuweza kufika kwenye tamasha kama hili na kwenye marathon ambazo hizi tunazitengeneza.
Nikiwa namalizia, tumeona ili tamasha limefanikiwa na mimi binafsi naweza kupongeza. Tutegemee kuna kitu kingine kitakuja baada ya tamasha hili?
Of course, mwaka jana tulizindua kitu kinaitwa Mamalishe Festival. Festival ambayo tulishindanisha mamalishe wote wa wilaya ya Kisarawe. Mwaka huu tunaifanya tena na itakuwa kubwa zaidi. Tutaenda kata baada ya kata baada ya kata na tutafanya kubwa, tutahitimisha na kubwa ya wilaya. Lengo ni kuwezesha mamalishe, lakini hata babalishe wataruhusiwa kuja. Na kwa nini tunawezesha mamalishe? Kwa sababu wao mamalishe ndio hasa wanatusaidia sisi kupata lishe njema, lakini pia ni kitega uchumi cha kina mama wengi sana. Na tunataka kuwasaidia kuboresha mazingira yao ya kazi yaweze kuwa na tija zaidi. Kwa hiyo baada ya hapa ni bandika bandua, tunaingia kwenye Mamalishe Festival.
Nashukuru mkuu wa wilaya amesema hata babalishe mnakaribishwa, kwa sababu nilikuwa nataka kuuliza sisi wanaume tunayeko wapi. Neno lako lolote kwa kumalizia kwa wakazi wa Kisarawe na wananchi wa Tanzania wote kwa ujumla?
Mimi kwanza niwashukuru BonaTV, mmefika, mnatusupport sana, mnatutangaza vizuri, na niwaombe tu wa Tanzania, sasa hivi ni wakati wa kufanya kazi, ni wakati wa kuwa bunifu, ni wakati wa kumtanguliza Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kufanikisha yale malengo yetu. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa jinsi yeye alivyosimama thabiti, na sisi viongozi tunasema kama kiongozi wetu ni thabiti, mbunifu, mchapakazi, na sisi ambao ametupa dhamana ya kumsaidia lazima tuwe wabunifu, wachapakazi, hodari na wazalendo. Kwa hiyo niwaombe Tanzania tuwe wachapakazi, tuwe wazalendo, tuwe wabunifu ili Tanzania yetu iweze kusonga mbele zaidi.
Asante sana.
Asante.
Hayo ni maneno mazuri kabisa ya mkuu wa wilaya Jokate Mwegelo ambaye ndio mwenyeji wetu kwenye festival hii, na kwa asilimia kubwa tunaweza tukasema yeye ndio mwandaaji wa tamasha hili. Usahau kusubscribe, kushare na comment ili wa kwanza kupata kila tunachokuwa tumekuwekea hapa. Naweza kusema kwa sasa tuna stop hapa, lakini bado tupo.